Aksama taala, ameapa Allah mtukufu, bilfajri, kuiapia alfajiri, lima fihi min khushu'i alqalbi, kwa kile kinachopatikanwa ndani ya wakati wa alfajiri ya unyenyekevu wa moyo, fi hadarati rabbi, moyo unaoelekezwa kwenye hadhara ya Mola mlezi. Wabilayali alfadila wabilayali alfadilati almubaraka, halafu pia Allah akaziapia siku 10 tukufu zenye baraka. Wahia, na siku hizo, ashuru Dhilhijja, ni siku 10 za mwanzo wa mwezi wa mfunguo tatu, mwezi mosi mpaka mwezi 10. Liannaha, kwa sababu siku hizi ameziapia Allah siku hizi, afdalu ayami sanati, hizi siku 10 za mfunguo tatu ni siku bora kuliko siku za mwaka mzima. Yani hata Lailatul Qadri hapo haioni ndani. Siku hizi 10 ni siku bora katika siku zinazopatikanwa ndani ya mwaka mzima, kama thabata fi sahihi al-Bukhari, kama ilivyothibiti hadithi katika sahihi al-Bukhari. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika hadithi hiyo, ma min ayamin, hakuna siku katika mwaka, al-amalu salihu ahabbu ila Allahi fihinna, amali njema inapendeza zaidi kwa Allah katika siku hizo, min hadhihi al-ayami, kuliko siku hizi 10 za mfunguo tatu. Hakuna siku ndani ya mwaka ambazo anapofanya mtu amali njema zina thamani zaidi mbele ya Allah kuliko amali zinazofanywa ndani ya siku hizi 10. Kwa hiyo mtu ajitume kufanya kheri katika hizi siku 10 kama tunavyojituma kuitafuta Lailatul Qadri na kama tunavyojituma kufanya amali nyingi za kheri katika miezi mitukufu kwa ujumla wake. Hizi siku 10 muhimu sana, muumini asizembee, anufaike nazo, afanye mambo mengi ya kheri ambayo malipo yake yanalipwa kwa viwango vya ziada za juu kabisa. Yani maana yake ashuru Dhilhijja ni siku 10 za mwanzo za mwezi wa mfunguo tatu. Qalu, Mtume aliposema maneno hayo, waliokuwepo mbele yake masahaba walimuuliza, kasema amali, hakuna siku ambayo amali njema ina fadhila zaidi na inapendeza zaidi kwa Allah kuliko amali inayofanywa kwenye siku hizi. Qalu, masahaba wakasema, wala aljihadu fi sabilillah, ina maana amali ya siku hizi ina fadhila kuliko jihadi mtu anayopigana kwa ajili ya Allah. Qala, Mtume akasema naam, wala aljihadu fi sabilillah, amali ya siku hizi ni bora kuliko jihadi fi sabilillah, ila isipokuwa jihadi iwe hivi, jihadi itakayokuwa bora kuliko amali ya siku hizi za mfunguo tatu, rajulan kharaja binafsihi wa malihi thumma lam yarji' min dhalika bishai, labda hatopitwa mtu aliyeshiriki jihadi, katoka kwenda vitani na mali yake na nafsi yake, halafu hakurudi na chochote, yani mali yake imekwenda na roho yake ikatoka huko vitani. Huyu daraja yake ni kubwa kuliko aliyefanya ibada kwenye hizi siku. Huyu labda ndo atakuwa kamzidi aliyefanya ibada kwenye siku hizi. Mtu aliyetoka fi sabilillahi kwa ikhlasi kabisa na mali yake na nafsi yake, vyote hakukurudi kitu, mali ikaenda na roho yake ikaenda. Kwa hiyo ni kiapo Allah kaapia alfajiri kwa sababu ya hadhi yake, akaziapia na hizi siku 10 za mfunguo tatu kwa sababu ya hadhi yake. Washafi'i walwatri pia ni viapo Allah ameapa. Washafi'i anaziapia nambari shufa, walwatri na anaziapia nambari witri. Nambari shufa ni zile nambari zikigawiwa kwa mbili zinakuwa zimehesabu iko sawa sawa, hakuna kinachobaki. Na nambari witri ni zile ambazo zikigawiwa kwa mbili huwa kuna kinachobakia, unapata fraction. Shufa ni kama 2, 4, 6, 8, 10 na kuendelea.
Na witri ni 1, 3, 5, 7, 9 na kuendelea. Kwa hiyo Allah pia akaapia mahesabu, namba hizo, odd numbers na even numbers. Yani wa uqsimu bizauji wal fardi, ninaapia na zauji na fardi, ndio hiyo shafai wal watri. Zauj bimaana kitu kikigawa kwa mbili kinagawika sawa sawa. Mbili ukigawa kwa mbili unapata moja, hapabaki kitu. Nne ukagawa kwa mbili unapata mbili, hapabaki kitu. Hesabu nyepesi tu inakuwa. Lakini tatu ukagawa kwa mbili unapata moja na moja, moja inabaki. Sasa hii moja lazima uivunje, uweke nusu huku na nusu huku, fraction hiyo tayari. Umefahamiana eh? Kwa hiyo Allah ameapia mahesabu, nambari, tarakimu zinazogawika kwa mbili bila kubakia na zile ambazo hazigawiki kwa mbili pasi na kubakia, ameziapia Allah subhanahu wa ta'ala. Min kulli shay'in, kwenye kila kitu, sio figa tu peke yake nambari, kila kitu ambacho kiko katika mtindo wa jozi au mtindo huo wa fardi. Fakaannahu ta'ala aqsama bikulli shay'in, kwa maneno hayo machache inamaanisha Allah amekiapia kila kitu hapa ulimwenguni, kila kitu keshakiapia. Kwa kusema maneno wa shafi wal watri, ameapia kila kitu. Lianna al-ashiyaa, kwa sababu vitu vyote vilivyopo duniani, imma zaujun wa imma fardun, aidha vitakuwa ni odd au even, au huwa qasamun, au itakuwa Allah ameapa kiapo hicho bil khalqi wal khaliq, ameviapia viumbwa akajiapa na yeye muumbaji. Viumbwa viko vingi vinagawika, muumba yuko mmoja peke yake, wahdahu la sharika lahu. Au inaweza ikawa ina maana hiyo, Allah ameviapia viumbe halafu akajiapa na yeye muumbaji. Viumbe utapata dume na jike, nyeusi nyeupe, kweli na uongo, juu na chini, mashariki magharibi, viko hivyo. Lakini Allah yeye yuko mmoja peke yake, hana mwenza, hana mshirika. Kwa hiyo shekhe anasema pia inaweza ikawa ina maana hiyo kwamba kakusudia Allah kukiapia kila kitu katika viumbe wake na yeye mwenyewe muumba. Fa inna Allaha ta'ala wahidun watrun, kwa sababu Allah ni mmoja, yeye atakuwa ni witri. Wal makhluqatu, lakini vilivyoumbwa, dhakarun wa untha, unapata dume na jike, hiyo ni shafai. Wal lailu wan nahar, au utapata usiku na mchana, hiyo itakuwa ni shafai. Kwa hiyo Allah ameapa washafai walwatri. Wallaili idha yasr, halafu ameua pia na usiku pale unapotoweka, ndo hiyo hiyo alfajiri. Wallailu idha yasri, ninauapia usiku pale unapotoweka, unapoenda zake. Mnakaa ndani ya usiku wenu baada ya magharibi, halafu kuna kuja kipindi mashariki kuna chomoza weupe, unafukuza giza la usiku. Kwa hiyo usiku unaondoka, unaingia mchana. Kipindi hicho Allah pia amekiapia, yani wa uqsimu billaili idha yamdi biharakati alkauni alajiba, ninauapia usiku pale unapotoweka na harakati za ulimwengu za kustaajabisha kabisa. Watu wanajituma mchana mpaka wanachoka, usiku kila mmoja anarudi kwenye mahala pake pa kupumzika. Na wanyama hivyo hivyo wanahangaika mchana kuendesha maisha, usiku kila mmoja hurudi sehemu yake ya kupumzika. Lakini mchana ukija wanarudi tena kwenye harakati, usiku ukija wanaenda kwenye mapumziko. Kwa hiyo Allah ameuapia usiku pale unapotoweka, ukaachia na kuruhusu mchana utawale, viumbe wende kwenye harakati zao. Wataqyidi bisiryanihi lima fihi min waduhi dalala ala kamali alqudra wa wafuri ni'ma. Taqyidi, tegemezi, Fi waduhi dalala, katika hizi dalili za vitu alivyovitaja Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi kavitaja kwa maana na hikma maalumu. Kwa hivyo kutegemeshea maneno yake kwenye vitu hivi inatuelekeza sisi kamalu qudratillahi, ule ukamilifu wa uwezo wa Allah. Vyote mnavyoviona na jinsi vinavyobadilika badilika, haya ni makadirio yana mwenyewe aliyekadiria, ni mipango, yupo mpangaji. Nyinyi viumbe munaonyeshwa na mnajulishwa mjue ukamilifu, ujuzi, uwezo wa aliyeratibu mambo hayo, na yanaenda bila ya makosa. Siku zote mnaishi ndani ya mchana na usiku, alfajiri na jioni. Siku zote maisha yenu yako hivyo, hakuna makosa kwenye mpangilio huo. Aliyeratibu hivyo vitu ana uwezo mkubwa, mnapaswa mfahamu hivyo. Wawafuri neema, na pia katika kuratibu kwake nyinyi viumbe mnapata neema nyingi. Vyote hivyo alivyoratibu kwenu nyinyi vina manufaa, na hakuna anayeweza kukataa manufaa yanayopatikana kwenye vitu hivyo. Na ndo maana baada ya kutujuza kwamba kavia pia hivyo vitu kwa umuhimu wake na kwa manufaa yake, halafu mwisho anauliza swali Allah subhanahu wa ta'ala, hal fi dhalika qasamun lidhi hijr, hivi kama nyinyi mna akili, hal fi dhalika, hivi katika viapo hivyo nilivyowapa, qasamun, kuna kiapo ambacho kina mguso, kimewagusa, mmefahamu uzito wake, lidhi hijrin, kwa mtu mwenye akili. Kati yenu anaweza akakaa mtu akasema, ah, hapa Allah akasema maneno hapa, kaapa maneno yana uzito. Hivi kuna mtu mwenye akili anayefahamu siri ya viapo hivyo? Hal fi dhalika, hivi tuseme katika viapo vilivyoapwa hapo, qasamun, kuna kiapo ambacho kimemgusa yoyote, lidhi hijrin, mwenye akili. Kuna mtu mwenye akili kaona kuna msingi wa kuwapiwa vitu vilivyoapiwa? Au ndo mnabaki mnaona tu maneno yamewekwa bure bure kama hayana maana? Yani maana yake, hal fi ma dhukira min al ashiyai, je, katika vitu vilivyotajwa hapo, qasamun muqni'un, mumeona nyinyi kiapo kinachomkinaisha mtu akajua hapa kweli Allah kaapa kwa kitu chenye umuhimu. Lidhi lubbin wa aqlin, kwa mtu mwenye ubongo uliosalama na mwenye akili nzuri. Kuna mtu kafahamu hapa kwamba Allah kaapia vitu vya maana? Au hamuelewi kitu ndo mpompo tu? Walistifhamu, hili ni suala Allah kauliza, hal fi dhalika qasamun lidhi hijrin, katika maneno yaliyotumika hapo kuna kiapo kilichomgusa mwenye akili kati yenu? Bila shaka kipo au vipo. Walistifhamu, na suala hili takririyun, ni suala la kukiri, sio suala unalotakiwa ujibu. Yani hilo maana yake maneno hayo aliyosema Allah katika swali lake, maana hivi ni viapo ambavyo vimeenda mno katika umakini, uzito alivyoviapia hapa Allah. Takririyu manake ni statement, sio question. Lifakhamati sha'ni al-umuri almuqsamu biha, kwa sababu ya uzito wa vitu vilivyotumika kama viapo. Ni vitu vya maana sana, vina umuhimu mkubwa. Kaannahu yaqulu, kama kwamba Allah anasema inna hadha laqasamun azimun, wallahi kiapo kilichoapwa hapa wallahi ni kiapo kikubwa. Inda dhawil uquli wal albabi, kwa watu ambao wenye akili na wana ubongo uliokuwa uko salama haujaharibika. Ni kwamba anathibitisha inna hadha laqasamun azimun, wallahi kiapo kilichoapwa hapa ni kikubwa. Inda dhawil uquli wal albabi, kwa wale wenye akili na ubongo uliokuwa uko salama. Faman kana dha lubbin, kwa hiyo mtu yoyote ambaye ana ubongo ulio salama, Unafanya kazi sawasawa. Wa aqlin, na mtu yoyote mwenye akili nzuri, alima anna ma aqsama Allahu azza wa jalla bihi, atajua kwamba hivi vitu ambavyo Allah mwenye nguvu na utukufu ameviapia, min hadhihi al-ashya, katika vitu vilivyoko hapa, fiha ajaibun, vyote vina maajabu, vinashangaza. Viapo vyote vilivyotumika ndani yake ukizingatia muna maajabu, vitu sio vya kawaida. Wadalailun, na ndani yake muna dalili, tadullu ala tauhidihi wa rububiyatihi taala. Kuna dalili zinazoonyesha kwamba Allah ni mmoja, ndo anaendesha mambo yote haya, na yeye ndiye anayestahiki kuwa ni Rabbu kwa viumbe wake, Bwana mlezi mwenye kukidhi, kukimu, kusimamia mahitaji yake, mahitaji ya viumbe wake. Mwenye akili atafahamu hivyo. Kuja kwa usiku na mchana ni kwa manufaa ya viumbe. Kubadilika kwa nyakati ni kwa manufaa ya viumbe. Kwa hiyo mwenye akili akizingatia, anajua hivi vitu vinafanyika nyakati tofauti, lakini mpangaji na mratibu ni mmoja, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Fahuwa haqiqun bi an yuqsamu bihi, kwa hiyo hivi vitu vinastahiki viapiwe. Viapo vilivyotumika kwa kuapiwa vitu hivi viko sawa sawa. Lidalalatihi, kwa dalili zake, ala lilahi alkhaliqi alazimi, juu ya Allah muumba aliye mkuu, ndiye anayemiliki, mwenye kusarifu na kuendesha vitu hivyo. Qala al-Qurtubi, amesema Imam Qurtubi, mmoja katika watu waliotafsiri Qur'ani. Kwenye aya hii Qurtubi amesema, qad yuqsimu Allahu bi asma'ihi wa sifatihi liilmihi, Allah mara nyingine huwapa kuyatumia majina yake na sifa zake kwa ilmu yake, anajua anachokiapia akiapa. Wa yuqsimu bi af'alihi liqudratihi, mara nyingine huwapa kwa kazi zake alizozifanya, akatuthibitishia uwezo alionao. Tukiviona alivyovifanya tunaweza tukakadiria uwezo wa mfanyaji ukoje. Wezingatia tu vilivyoumbwa ulimwenguni, utajua nguvu na uwezo wa muumba kama una akili. Ndo alivyosema Qurtubi. Kama qala taala, kwa mfano kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wama khalaqa dhakara wal untha, kwenye sura tuliyopita huko nyuma, Suratul Laili, ninamuapa aliyeumba ulimwenguni vitu viume na vike. Ulimwengu unaenda, miaka inakatika, bado upo, vitu vinaendelea kuwepo kwa sababu ya uwezo wa muendeshaji wa ulimwengu kwa kuumba viumbe vidume na vike. Aya ya 10 ya Suratu Shura, Allah amesema, fatiru samawati wal ardi, mwanzilishi, initiator wa mbingu na vilivyoko mbinguni na ardhi na vilivyopo ardhini. Jaala lakum min anfusikum azwaja, kwa uwezo wake mwanzilishi wa ulimwengu na vilivyomo amekufanyeni nyinyi wanadamu muko wanaume na wanawake. Jaala lakum min anfusikum azwaja, amekujalieni nyinyi wanadamu nyinyi wenyewe mko wanaume na wanawake. Wa minal an'ami azwaja, hata wanyama pia amewaumba madume na majike. Yadhraukum fihi, kafanya hivi kwamba ndo njia ya kukuenezeni, kukuzalisheni. Siku zinaenda na kiumbe yoyote huwa anapita hatua mbalimbali, anaanza mchanga, anakuwa mpaka anafikia utu uzima, anazeeka, mwisho wake ni kifo. Kama wangelikufa wa awali hakuna tena wengine, dunia ndo ingekuwa imemalizika. Lakini dunia ina umri mrefu, mamilioni ya miaka imeshapita, na tuliopo sasa ndo kwanza tunaiona mpya, tunaipapatikia tu. Wanazaliwa wanaozaliwa, wanakufa wanaokufa. Ni kwa sababu ya uwezo wa Muumba, kafanya a long period of time, lakini iwe in use, iwe active. Wanaume na wanawake panapatikana kizazi. Mabingwa wa sasa mnasema fanyeni tu ndoa za jinsia moja, sijui kama kizazi kwa njia hiyo kitapatikana. Dume na dume yaoane, jike na jike yaoane, sio mpango wa Muumba. Jaala lakum min anfusikum azwaja, amekufanyeni nyinyi wenyewe binadamu madume na majike. Wa minal an'ami azwaja, hata na wanyama amewafanya madume na majike, na miti na mimea ndio iko hivyo hivyo. Lazima ili papatikane reproduction, lazima pawe na mbegu za kiume na mbegu za kike. Yadhraukum fihi, anakuzalisheni kwa njia hiyo. Maisha yanaenda, siku zinakatika, na bado dunia inaonekana iko active. Laisa kamithlihi shay'un, yeye Mola wenu hafanani na chochote katika mnavyovijua. Wa huwa samiul basir, ingawa anasikia na anaona, lakini hasikii kama mnavyosikia nyinyi, lazima uwe na masikio. Wala haoni kama mnavyoona nyinyi kwa macho yenu mawili mawili. Yeye yupo, anasikia na anaona. Kwa hiyo kwa kutaja vinavyoonekanwa alivyovifanya, wenye akili salama watamfahamu mfanyaji na watajua uwezo wake. Kwa hiyo yuqsimu biafalihi, Allah mara nyingine huapa kwa vitendo vyake, mara nyingine huapa kwa majina yake na sifa zake, mara nyingine huapa kwa vitendo, yani kazi zake alizozifanya. Liqudratihi, nyinyi msome uwezo wake kwa kupitia kazi alizozifanya. Kama qala taala, wama khalaqa dhakara wal untha, kama Allah alivyosema, ninamuapa aliyeumba kiume na kike kila kitu. Wayuqsimu bimaf'ulatihi, na mara nyingine pia huwapa kwa maf'ul alivyovifanya na vile ambavyo ni athari alivyovifanya. Liajaibi sunaihi, hapa huwa anatuonyesha maajabu ya kazi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kaumba binadamu, lakini hebu angalia maajabu anayoyafanya binadamu kwenye ulimwengu leo. Malaika hawafanyi, hawana mipango ya maendeleo, masala ya engineering kama tulivyonayo sisi. Tumebuni hichi, tumetengeneza hichi, tumetengeneza hichi. Haina maana huyo muumba tumemzidi uwezo au elimu, hapana. Angalia kilichotokea, mazao ya kazi ya Allah, basi wewe utaona maajabu ya alichokifanya Allah. Mtu anakaa akashangaa na akasifu saa yake ya mkononi, hii saa bwana sio kama madude yenu hayo. Anajifaharisha kwa kitu wala hakufanya yeye, kanunua dukani darajani. Kitu kafanya Mjapani, kafanya Mchina, lakini wewe unahusudu kazi aliyofanya binadamu mwenzio, wewe huiwezi. Sasa huyu aliyefanya hii kazi, yeye mwenyewe ni kazi ya aliyefanya kazi kumtengeneza yeye. Mnaona hivyo? Unakaa una enjoy, unalisifu gari lako. Katika gari hii, gari bwana, gari wamekaa watu kama we, tena wapumbavu, akili hawana, Mungu wao hawamjui. Wakatengeneza injini imara, iko vizuri na hivi na hivi. Msifu Muumba, usimwangalie kiumbe. Kiumbe ukimuona ujue uwezo wa Muumba. Kazi ya kiumbe ukiiona ikufundishe uwezo wa Muumba. Imefahamika? Ndo hiyo maana yake, ndo hikma yake. Ndo maana kauliza, kuna kiapo kinachomgusa mtu hapo? Mmefahamu chochote? Kama qala, kama vile Allah alivyosema, washamsi wa duhaha, ninaliapa jua na mwangaza wake. Mwanga ni production ya lile jua. Jua linatoa mwanga, lakini Allah kaliapia jua lenyewe aliloliumba na kinachotokana na jua pia. Wasamai wa tariqi, halafu akasema naziapia mbingu na kile ambacho huja usiku alafu kikatoweka. Walfajri wa layalin ashri, hapa ameapia alfajiri na ndani ya alfajiri baada ya alfajiri akaziapia na siku 10 zinazopatikana katika moja ya miezi ya mwaka. Wajawabu alqasam ala kulli hali, Hivyo ni viapo. Jawabu ya viapo hivi mahdhufun, haikuandikwa. Aya nyingine huapa, alafu akaweka Allah jawabu alqasam. Hapa kaapa, baada ya viapo hakuna chochote alichokisema kama hii ndo jawabu ya kiapo hichi nilichoapa. Wa jawabu alqasam mahdhufun, jawabu ya kiapo kwenye viapo hivi kimaandishi haipo, huwezi ukasema hii ndo jawabu alqasam. Takdiruhu, lakini kwa mwenye kuzingatia huyo Dhilhijri anapaswa kukadiria. Kwa nini Allah kaapa? Kaapa kuthibitisha nini? Takdiruhu, makadirio ya jawabu ya viapo hivi ni kwamba sisi akilini mwetu tunapaswa kutengeneza dhana hii, wa rabbi hadhihi al-ashyai, ninamuapa Mola wa vitu hivi alivyovitaja hapa, la yuadhabanna al-kuffaru, wallahi makafiri wataadhibiwa. Hivi vitu makafiri wanaviona, wanacheza navyo, na mfano nilotoa ndo huo. Wanafanya mambo ya ajabu ajabu makafiri kwa uwezo waliopewa na Muumba, alafu Muumba wao hawamtambui. Wananufaika na neema zake, alafu wao wanamkana, wanamkataa, hawamtambui. Kwa hiyo Allah amesema kwa makadirio, la yuadhabanna alkufaru, wallahi makafiri wataadhibiwa. Haiwi wachezee neema za Allah, wafanye fujo, halafu na huko wakapate salama, haiwezekani. Wataadhibiwa makafiri. Ishara ya kwamba hii ndo jawabu alqasam ni aya zinazofuata huko mbele za kutajwa watu wa kina Adi, ni mataifa makubwa, super powers kwa wakati wao. Allah kawaneemesha, wamecheza na neema za Allah halafu wakamkufuru, wameishia vibaya, kawaangamiza duniani na akhera kawaahidi adhabu kali.